Zikiwa ni za tanzia, ambapo wavulana wawili wamefariki kwenye kisima chenye kina kifupi katika kijiji cha Gitamayu, kaunti ya Kiambu. Na kwingineko huko Kiambu, kijana wa miaka 10 anadaiwa kuuawa na fisi katika kijiji cha Gwakigwi, eneo la Juja. Kijana huyo alikuwa ameandamana na marafiki zake kabla ya shambulio hilo. Na katika miezi miwili iliyopita, fisi wamevamia vijiji vya kata ya Witeithie na Kalimoni na kuwaua watu kadhaa. Mwanahabari wetu Rose Wangoi na mengi.
Katika kijiji cha Gitamayo, kaunti ya Kiambu, wakazi wanaomboleza vifo vya kaka wawili wenye umri wa miaka 6 na 7 mtawalia waliokufa maji kwenye kisima cha kina fupi. Inasemekana ndugu hao wawili walikuwa wameenda kutafuta kuni wakati mmoja wao alipoteleza ukingoni mwa kisima na kutumbukia ndani. Kakake alifanya hima kumwokoa nduguye, lakini kwa bahati mbaya naye pia alitumbukia ndani ya bwawa hilo na kuzama. Wakazi wanasema bwawa hilo ni hatari kubwa kwa maisha ya wakazi. Kadhalika wamemshutumu mwanakandarasi mhusika wakisema amechukua muda mrefu kukamilisha mradi huo.
Wamekata masomo yao. Mzazi alikuwa anatarajia watoto wake Monday wanarudi shuleni, lakini sasa hawatarudi.
Wamechimba shimo na wameiacha tu hivyo, na watu wamezoea kupita hapa. Hata ukipita wakiwa huku wakifanya kazi haulizangi mtu juu ni watu wamezoea kupita.
Wenye hii shamba wakuje wa fence na next time wakiweka shimo kama hizo wana make sure wameweka hizo safety ropes.
Kilomita chache kutoka hapa, huzuni iligubika kijiji cha Gwakiwi huko Juja katika kaunti ya Kiambu baada ya fisi kudaiwa kumuua mvulana wa miaka 10 na kumla. Dennis Tea, mwanafunzi wa darasa la 4, alikuwa pamoja na marafiki zake wakati walipovamiwa. Watoto hao walikuwa kwenye kundi moja wakielekea nyumbani kutoka kambi ya jirani waliposhambuliwa na fisi hao. Walitawanyika na kukimbilia nyumbani kwao, lakini baadaye waligundua kuwa mmoja wao hakuponyoka. Wanyama hao wanadaiwa kumburura mvulana huyo hadi kwenye kinamasi kilicho karibu, ambapo walimla kabla ya kushambuliwa na wenyeji.
Huzuni ile tuko naye ni ya kwamba mtoto fisi hizo zikiendelea kumaliza watoto kama hao, tutapotelea maisha ya uzoni hatuna.
Na sasa tuko na uoga sana, tukiomba serikali itushughulikie kwa sababu Monday watoto wako shule.
Askari wetu wakiongeza na askari wengine watakuwa wakipiga doria katika sehemu tofauti tofauti.
Shambulio hilo lilitokea licha ya kuwa maafisa 20 wa huduma ya wanyamapori nchini KWS wanaendelea kuwawinda wanyama hao katika vijiji vya Witeithie na Kalimoni kutokana na visa vya mashambulizi ya mara kwa mara ambavyo vimesababisha vifo kadhaa. Msako huo ulianza mwezi uliopita baada ya fisi hao kumuua mwanamke mmoja katika kijiji cha Nyashaba alipokuwa akielekea kazini mapema asubuhi. Kabla mauaji ya Joyce Wamboi, fisi walikuwa wamemuua mtoto wa miaka 9. Rose Wangoi, NTV.